Kila unapopokea simu, namba ya simu inapoanza alama kujumlisha 255, bila shaka unajua kwamba hii ni simu kutoka Tanzania. Au unapopokea simu ikaanza alama kujumlisha 254, hii ni namba ya simu kutoka Kenya. Au alama kujumlisha 1, unajua hii ni simu kutoka Marekani. Lakini swali, je, ulishawahi kujiuliza hizi namba zilikujaje na kwa nini zinaanza hivi na zina maana gani? Kwenye video hii ya leo maswali haya na mengine majibu yake utayapata. Hebu ngoja kwanza tuanze na hii alama kujumlisha 255. Hizi namba ambazo zinaanza kwenye namba ya simu, hizi namba zinaitwa country code. Nikisema country code maanake ni namba ya nchi. Namba ya nchi kivipi? Hii ni namba maalumu ambayo inaiwakilisha nchi kwenye upande wa mawasiliano. Kwenye mawasiliano huwezi kuweka bendera kwenye namba ya simu. Hapana, kwenye mawasiliano utaweka namba. Kwa hiyo inapokuja namba ikaanza alama kujumlisha 255, bila shaka hiyo ni namba ya simu kutoka Tanzania. Na hizi hazifanani, kila nchi ina country code yake. Sasa ilikuwaje zikaja hizi country code? Zamani kabla ya kutengenezwa hizi country code, ilikuwa unapopiga simu kutoka nchi kwenda nchi, hapa katikati ilikuwa kuna operator lazima awepo, inawezekana ikawa ni kampuni, ili iunganishe simu kutoka nchi kwenda nchi, kwa sababu ilikuwa hakuna hizi country code. ITU, International Communication Union, hii ni taasisi ya kimataifa ya mambo ya mawasiliano. Wao ndo wakaja na idea hii ya kutengeneza country code. Maanake nini? Kila nchi ipewe namba yake maalum. Baada ya huyu operator wa katikati au huyu mtu aliyo katikati ambaye ilikuwa kuunganisha simu kutoka nchi kwenda nchi, yeye awe hayupo, na ikiwekwa tu hiyo country code, hiyo namba iende moja kwa moja. Kwa mfano, mtu yuko Marekani anataka kupiga simu Tanzania, akiweka tu alama kujumlisha 255, simu moja kwa moja iende Tanzania. Au yuko Kenya anataka kupiga simu Tanzania, anaanza alama kujumlisha 255, simu moja kwa moja na kwenda Tanzania. Na kwenye country code hizi kuna siri kubwa sana. Hebu ngoja tuanze hii country code yetu sisi ya Tanzania, alafu tutapata mambo mengi humu. Hii country code yetu sisi ya Tanzania imeanza alama ya jumlisha 255, au tuseme country code ya Kenya inaanza alama kujumlisha 254. Tuanze alama kujumlisha maana yake nini? Unaposema alama kujumlisha maana yake ni kimataifa kwenye mawasiliano. Kivipi? Unapokuwepo nje ya nchi na ukataka kupiga simu nyumbani au unapiga simu kutoka nchi kwenda nchi, pale ukiweka 0 namba au simu yako haitokwenda kimataifa, lazima uanze alama kujumlisha. Kwa hiyo namba yoyote inaanza alama kujumlisha, ukiona tu alama kujumlisha, hiyo ni alama ya kimataifa. Sasa twende kwenye namba 2. Alama kujumlisha 2, yani alama kujumlisha alafu namba 2, hapo unazungumza Afrika. Kwa hiyo unapopiga alama kujumlisha 2, moja kwa moja unalizungumza bara la Afrika. Halafu ukiweka alama kujumlisha 255, hapo ndio unakwenda Tanzania. Au ukiweka alama kujumlisha 254, hapo ndio unakwenda Kenya. Au ukiweka alama kujumlisha 2 ngapi ngapi, unakwenda nchi fulani. Na nchi zote za Afrika takriban alama ya kujumlisha 2 halafu ndio zinafuata. Hiyo ndio siri kwenye namba hizi za country code. Nilikwambia kila nchi ina country code yake, ina namba yake maalumu ya utambulisho wa kimataifa. Unaweza kuniuliza mbona kuna nchi ina country code zaidi ya moja? Ndiyo, hii inawezekana. Nchi moja inaweza kuwa na country code 2. Kivipi? Ikiwa hiyo nchi ina maeneo tofauti, maeneo ambayo yanajiendesha kiuchumi na kisiasa. Kwa mfano, na kupiga mfano China. China, ile China yenyewe country code yake ni alama kujumlisha 86, lakini Hong Kong ni alama kujumlisha 85 2. Zote hizi maeneo yote mawili haya yote ni nchi moja. Tofauti wa uendeshaji wa kiuchumi au wa kisiasa imefanywa na country code tofauti. Unaweza kuniuliza, je, country code zimeisha? Hapana. Dunia ina nchi takriban 195, lakini ikitokeza nchi nyingine leo au ikija nchi nyingine mpya leo, itapewa country code yake. Na kupa mfano wa nchi za hapa hapa Afrika, Sudani ya Kusini baada ya kupata uhuru wake ilipewa country code yake, na country code yake ni alama kujumlisha 211. Hii ni wazi kwamba bado country code zipo. Hivi kwa mfano nchi iseme inataka kubadilisha country code yake, inawezekana? Ndiyo, inawezekana. Ikiwa nchi inataka kubadilisha country code yake inaweza kubadilisha na ikapewa country code mbili kwa pamoja, ikawa ile ya zamani ipo na hiyo mpya ikawepo, lakini baadaye hiyo ya zamani itabadilishwa na itabakia ile mpya. Nchi inaweza kubadilisha country code yake muda wowote. Mfano ndio huo huo Sudani. Sudani zamani ilikuwa country code yake alama kujumlisha 249, lakini baada ya kupata uhuru ikatumia country code zote mbili kwa pamoja, lakini kwa muda, baada ya kupewa alama kujumlisha 211. Kwa nini wengine namba zao country code zao ni fupi, wengine wamepewa kubwa? Jamani, hii ni kawaida. Mtu anapokuwa jikoni anakuwa anajipendelea, anajipakulia saizi yake. Ndivyo ilivyo. Country code fupi kabisa ni ya Marekani, alama kujumlisha 1. Na hii ni kwa sababu wao hili zoezi linafanyika na wao ni mmoja kati ya nchi ambazo kwenye kiti wakati watu wanatengeneza walikuwepo. Ikoje? Ndio maana wakajipendelea wao, wakajipa hiyo moja. Kuepusha video hii isiwe kubwa, fuatilia clip ya pili ambao nitazungumza kwa nini kila mtandao ndani ya nchi una namba yake ya kuanzia. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza kuangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una maswali njoo sehemu ya comment, lakini pia fuatilia video inayofuata. Bye bye.